Huyu akishapigwa chuma kipi, akishakula chuma, roho yangu mimi inataka nishangilie mwili sasa, kwa kuwa uzalendo na kwa najikuta tena
Ila
Mi leo ushindi tu, lazima tupige tatu tatu tu zinawatosha.
na goli
Zinatosha.
nani unahisi watafunga leo au unatamani wafunge?
Zinatosha. Wa kwanza Chama.
Chama na nani yule? Chama na nani?
Kibu Denis lazima afunge.
Kibu na Jobe.
Sio. Kuna Paoma Jobe. Kama
na kuingia robo finali.
Sasa hapo hapo subiri, subiri, subiri.
Kwa hiyo hii bado ni kumbukumbu, na nitakapoingia nusu finali sasa ndo nakupa maelekezo.
Kigelegele subiri.
unapoingia
Wewe nitakao nisikilize mimi, usitake mimi nifanye unavyotaka wewe.
Nakusikiliza. Aya, nakusikiliza. Mimi simetulia.
Mimi hii ni original ya Pacome Day ambayo nilimtandika Belouizdad goli 4 na kuingia robo finali ya klabu bingwa. Are we together? You understand what I'm telling you about?
Naelewa, na sikio.
Short team can compare with us.
Tega sikio.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Anunile anuna, ukinuna wewe na sababu.
Haya, ngoja ngoja. Haya, njoo sasa.
Karibu kesho upate raha wewe.
Njoo sasa, tulia sasa, ngoja. Ngoja. Yo kiko. Kwa kwiki.
Kivumbi leo kula chuma hiyo.
Subiri, kaa hapa.
Kama maisha yetu ya soka kwa upande wa Tanzania, sisi wawili ndio wazee wa kuchaguana. Yaani sisi Yanga na watoto wetu wengine akina nani hawa na wale wadogo zake. Hivi kuna Simba afu kuna nani wadogo zake wengine wadogo zake nani?
siwafahamu.
Kuna Azam, zile timu zingine
Siwafahamu. Wadogo zetu wa Yanga.
timu zingine.
Wadogo zetu Yanga.
Okay, leo kuna mechi ya mtani wako. Unaona akitoboa kwenda nusu?
Siku zote mimi sawa, wanasema kuna uzalendo. Uzalendo wetu ni huku nje, ila kule ndani kila mtu mimi naona tu yeye apambane tu na hali yake. Unajua, unaposema eti kwamba mimi labda ningeende nikamshangilie huyu, sijui nitakuwa kwanza roho yangu tu yenyewe haitaki. Nitaulazimisha mwili utaenda pale, alafu nitafanya kitu ambacho roho yangu inataka, ila mwili hautanipa ushirikiano. Yaani moyoni nakuwa na, kwa mfano labda ndo amefunga goli, rohoni natamani
Shangilie.
nachukia yeye hapo akipigwa yeye goli, moyoni sasa natamani niibuke pale, lakini kwa uzalendo sasa ndio shida inapo, yani kipengele
Wewe uzalendo hauna.
Sawa.
huyu lazima niogope, sogea hapa, mimi singati watu, angalia kule kamera umeona?
Tulia, tulia. Ongea, ongea, ongea. Ongea, wewe ongea, ongea, ongea. Ndio.
Sasa ukiingia pale tu kwamba ukamsupport, roho na mwili haviwasiliani vizuri, kwa sababu mimi roho yangu huyu akishapigwa chuma kipi, akishakula chuma, roho yangu mimi inataka nishangilie mwili sasa, kwa kuwa uzalendo na kwa najikuta tena
Ila unahisi ana kikosi cha kufunga watu.
akitoe wapi saa ngapi kwa mkwapi kwapi maji yakijaa tapi tapi.
Tumekamilika leo. Leo lazima tuwapige.
Unamsikia mwenzako?
Ndio, unajua kuna kitu nataka nimwambie ndugu yangu kwamba unaweza kaa una mvi kwenye Biblia. Kuna kitu kimoja kwamba unaweza kaa mvi kwenye Biblia kwamba mtu akiwa na mvi ni kwamba ana hekima ndani yake. Sasa kumbe unaweza kaa na mvi pia usiwe na hekima ndani yake. Sasa unaweza kaa mkubwa lakini bado hujapevuka. Ndicho anachokiongea huyu ndugu.
Olongelea hizi ni mvi.
Hawa sizungumzii hizi.
Hebu naomba nitake lazi hizi mvi.
Kuna
Lazi ya nini? Lazi ya nini?
Hizi mvi.
Hizo ndio.
Kwa hiyo hizi ni mvi.
kitu nataka natolea mfano,
Wewe unajua maana Pacome Zouzoua, unaifahamu, unafahamu maana Pacome Zouzoua?
kwamba unaweza kaa mkubwa alafu una maarifa.
Unafahamu? Kwa mimi hizi ni mvi.
Sasa subiri.
Kwa sababu
Kasema nyinyi hamna kikosi cha kumfunga.
sasa nataka nimwambieje?
Tuambie kamane
Kwenye haya
Tunacho. Yaani wewe kama unabisha leo ndio utaona leo.
mashindano Simba ndio baba wa hapa Tanzania kwenye haya mashindano. Kwa sababu kwenye robo finali hawa ndugu zetu ni wakubwa, lakini kwenye haya mashindano ni wadogo zetu.
Mashindano. Hamna
Kwa sababu gani? Hawa ndio mara ya kwanza anaingia robo finali. Sasa wana ule ulimbukeni wa kuingia kwenye, kwa sababu sisi hatuwezi kusema Yanga tukamwombea afungwe.
la haula.
Sisi huko tushatoka, tushapevuka. Ni vitu vya kawaida sisi kwetu.
Unatuombeaje sisi?
Kwa sisi hawa kwa sababu ni wadogo zetu,
Unatuombeaje?
Kesho lazima.
ndio maana CAF wamefanya kitu cha msingi kwamba sisi kaka tangulia amuonyeshe njia mdogo wake kwenye haya mashindano.
Ladies first.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sisi ni mfano wa nani? Wa hawa wadogo zetu.
Wewe wao unaona wakivuka wakimfunga Mamelodi
Kabla sijasahau.
Sawa, hawa kumfunga Mamelodi ni kazi ngumu sana. Natabiri na kitu ambacho kitatokea.
Tapigwa mbili.
Hawa kesho watafungwa 2-1.
2-1.
2 2-1.
Mpaka nika
Nakwambia kwa sababu lazima ikushike hivi, ni mdogo wetu.
Lazima ushikwe, upozwe kidogo machungu ya kesho.
Wewe ni mdogo wetu. Sio kitimu tu, hata kimili angalia sisi tuko juu zaidi yako. Kwa hiyo tunapokushika hivi.
Vipi brother, una tuambie huko.
Mi leo ushindi tu. Lazima tupige.
Na goli ngapi?
Tatu, tatu tu zinawatosha.
Zinatosha.
Nani unahisi watafunga leo?
Zinatosha.
Au unatamani wafunge?
Wa kwanza Chama.
Chama na nani yule? Chama na nani?
Kibu Denis lazima afunge.
Kibu na Jobe.
Sio. Kuna Paomari Jobe. Kama tanza Paomari Jobe, kama tanza Paomari Jobe lazima afunge.
Yaani wote. Onana.
Kama
Leo lazima apige leo Onana.
lazima afunge.
Lazima afunge leo.
Onana asipofunga leo basi atatoa assist.
Tafuta vipi?
nani? Bwana, kwanza mimi nacheka unapokoteza wachezaji. Yaani hawana uhakika na wachezaji wao.
Hatukotezi. Hatukotezi.
Hamna. Sio kwamba tuna mambo mengi, si nimetoka kuhudumia pale kupika chakula, ndio maana leo lazima leo watu wa
Nani watafunga? Jobe. Onana. Yaani hawana uhakika.
Sasa hilo swali mfano.
Issue iko hivi, ngoja tu wewe umeshaongea sasa, subiri.
Subiri kwanza. Kwenye hilo swali hebu mgeuzie yeye nani atafunga kesho. Kwa sababu anasema sisi tunakoteza.
Mimi kwa sasa mbona tatizo ananikaba, sasa mbona tunakabana?
Muulize kama wana striker wa moja kwa moja ambaye wanamwamini atafunga.
Kwa nini huwezi kuongea bila kukaba mwezi?
Nani kesho atafunga? Muulize nani kesho atafunga kwao.
Sikiliza kwanza nikwambie, mimi nikianza kwenye point yake aliyosema kwamba eti oh sijui ni nini mvi sijui nini. Issue iko hivi. Kwanza nimwambie hii sio mvi, hii inaitwa Pacome Zouzoua.
Ndio.
Unaona? This is fashion of Young Africans to the prayer for Young Africans, Mr.
mbona fashion yenyewe ishaisha jamani.
Pacome Zouzoua. You know what I'm telling you about from my heart.
Ndio, ndio.
Nini
Ndio.
And if you come at the here talking about the mvi, this is not mvi.
Ndio. Ndio.
Hii ni fashion, you know fashion.
fashion bwana.
Umeona? Pacome Zouzoua, player of Young Africans, sisi hao. Alafu anakuambia eti oh kafu sijui wakaamua eti kaka sijui anze kaka.
Atangulie. Hey.
Hata tukienda kwenye maharusi jamani, ukifika uwezi ukasikia mabwana na mabibi karibuni sana. Ila utasikia
Hamna kitu bwana.
mabibi na mabwana. Unaona?
Hamna kitu.
Mabibi na mabwana karibuni. Hebu
Ni ushindi.
let's say now. Mabwana na mabibi, unaona kaukakasi yako.
Kwa ukakasi, kwa sababu unalazimisha vitu ambavyo wewe kama ni Kiswahili ongea, hicho Kiingereza subiri kwanza.
Lakini ukianza na haya ndio nasemaje, mabwana na mabibi,
Nakwambia.
Na Yanga kila siku wanajulikana wao.
huwezi ukaanza kukaribisha watu ukumbini
Ndio. Kiingereza hamna kitu.
Kiingereza chao cha kubaba.
mabwana na mabibi karibuni.
Ndio.
Lazima uanze na mabibi na mabwana.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wenzetu, ndio maana nikwambie kwamba yani kwa upande mwingine hawa ni kiburudisho cha Yanga.
Ndio. Ndio.
Young Africans ndio alianza kabla ya wao. Na maana hata katika kuumbwa kwa binadamu alianza Adamu, baadaye akaletwa msaidizi aliyetoka ubavuni hapa. Kwa hiyo kwa lugha
Toka Pacome Day una bleach.
na hizi ndio hizi ukumbuke alipigwa Belouizdad.
Ngoja ngoja ngoja. Hizo sasa sio bleach. Yaani hizo kama umekaa kama mganga kienyeji.
Leo umeweka
Nisikilize sasa.
Ndio.
Hizi sio bleach.
bleach.
Mimi ni rangi ya Simba Sports Club.
Bleach.
Hizi ni rangi za Simba. Huyu kesho anacheza Mamelodi.
Ndio.
Mambo ya bleach yashaisha zamani sana.
Hayaishi haya.
Na huyu ni ndugu yetu, ni ndugu yetu.
Kwani
Ndio.
Mtu pekee ambaye anaweza kuclear bleach ya Pacome Zouzoua ni Movich peke yake, Young Africa.
Ndio. Peke yake.
Yule mpaka leo anaihudumia.
Ndio.
Sasa hii toka ameipaka hii.
sasa hii si ndio iliyoshinda goli 4.
Labda
Yaani hii ndio inakukumbusha.
Haina matunzo hii.
Hii haina matunzo.
kakosa hela kwenda kuhudumia.
Haina matunzo. Na ndio maana nimesemaje,
Kakosa hela.
Umesikia?
mtu pekee anayehudumia Pacome Day mpaka leo Pacome anaimudu na anamheshimu yule mtu ni Movich pekee.
Ndio. Peke yake.
Smart boy.
Ndio.
Yule anaitwa Smart boy.
Lakini hizi ndio kumbukumbu.
Ndio.
Sasa kumbukumbu gani hizi?
Angalia
Kumbukumbu ya goli 4.
Badilisha
ilivyokaa.
Kumbukumbu ya kumpiga Mwarabu.
mwenzio na anakwambia
Kumbukumbu ya kumpiga Mwarabu.
Ndio. Zimekaa kama mvi, ndio.
Hii sikiliza sasa.
mwenzako nampa siri mwenzake. Sasa tunasema ambao ni damu yetu, ambao anaitwa Mchome Simba.
Ndio. Ndio.
Yule ni Mchome Simba, ila aliweka bleach, ila mpaka kufika jana kaona hizi zimepauka, kaamua kuweka kama wewe, kanoga fresh.
Ndio. Ndio. Basi kaweka vizuri.
Ndio nakwambiaje?
Kwa nini wewe usirudi? Rudi.
Sasa nisikilize nikwambie sababu ya mpaka leo hizi kuwepo. Sababu ya hizi mpaka leo kuwepo ndio kumbukumbu original.
Oh.
Original ya kumpiga Belouizdad chuma 4.
Goli ngapi?
Hiyo ukimaanisha hivyo ni kwamba huna uhakika.
Ngapi? Ngoja ngoja ngoja, mmoja mmoja.
Sasa mbona hamtaki kunielewa?
Chuma ngapi?
Chuma 4 bila.
Ndio. Hiyo ni kumbukumbu.
Yani hizi unavyoziona ndio original yake. Lakini hiyo unaoizungumzia ni kwamba nikienda nikishatoa hii nikaweka nyingine, Subiri mechi ya kesho nitakapomtandika kesho nanyoa kipara. Na hicho kipara kitaendelea mpaka nitakapokuja kukutana na wewe kwa awamu ya pili kwenye sasa
Hiki kipara nilinyoa baada ya goli 5 za Yanga Afrika. Ndio nianza kunyoa hiki.
nisikilize. Kwa hiyo nisikilize sasa, usinikabie kwa juu. Ni kwamba hizi nywele unazoziona unasema sijui mvi sijui nini. Hii ndio original ya kumpiga nani Belouizdad chuma 4 na kuingia robo finali.
Sasa goli 4. Sasa hapo hapo subiri subiri subiri.
Kwa hiyo hii bado ni kumbukumbu. Na nitakapoingia nusu finali sasa ndio nakupa maelekezo.
Kigelegele subiri.
Utakapoingia
Wewe nitakao nisikilize mimi.
Nakusikiliza.
Usitake mimi nifanye unavyotaka wewe.
Nakusikiliza. Mimi simetulia.
Mimi hii ni original ya Pacome Day ambayo nilimtandika Belouizdad goli 4 na kuingia robo finali ya klabu bingwa. Are we together? You understand what I'm telling you about? Shop my heart.
Naelewa. Mimi sina kujua, naelewa.
Speak English. You don't know English?
Yes.
Yes. So and tomorrow if I qualify to go the nusu final of klabu bingwa, I will come here to
Yes. Yeah, yes. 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 Bure lakini bure.
umegusa penyewe.
na kusaisha
Bure sasa.
Umegusa penyewe.
namwambia namsawisha hivi.
Nyinyi wewe tulia, wewe shughuli umeshindwa.
Na kesho sio kwamba unaweza subiri kwanza.
Tulia kwanza tuongee. Wewe tulia.
Kesho sio kama unaweza qualify, sio nakwambia hicho kitu.
Ndugu yangu, hebu ongea na ndugu yako.
Njoo.
Unazungumza
Maana wewe anapiga
Mimi napenda
kwamba kesho.
kelele.
Kiingereza, yani unapopiga
Sasa huyo hapana kuzungumza.
Kiingereza maliza.
Yule sasa shida nini?
Tumalize. Huyu anasema unaingia bure.
Twende. Bure, twende Kiingereza,
Yes. Wewe ndugu yangu tulia.
Wewe zungumza wewe.
yani Kiingereza.
Lengo
Young Africans wanaingiza watu bure mechi ya kesho. Unaweza kuambia nini?
Ya Yanga Afrika wana akili. Kitu cha kwanza ambacho akili wanayo ni kwamba sisi wana Simba leo tunalipia tiketi. Si ndio maana yake?
Ndio.
Ila kesho tukija ni bure.
Ni bure.
kalipia
Yaani Yanga wamepitia mgongo wa Simba. Nyie hamjajua waandishi wa habari. Hapo hiyo waandishi wa habari hawajajua, hawajaelewa Yanga. Yanga hajatangaza bure. Ndio maana ukiingia unavonunua tiketi, Yanga anakuandikia pale VIP B na C.
Ndio, na si.
Sawa, A imeisha. Sawa. Sasa basi, waandishi wa habari nyie tatizo hamwendi Cuba. Yaani Cuba, Simba na Yanga ni mtu na mdogo wake.
Na mdogo wake ndio.
Simba amesema hii aibu mlioitangaza, mimi kama B, wao si A, C B.
Mkubwa. Sawa sawa sawa.
Tumetoka ubavu wa kushoto wa Yanga.
Sawa sawa.
Tunachukua ile aibu, ila sasa kauli mbiu ni kwamba ukinunua leo tiketi, kesho unaingia bure.
Unakubaliana?
Are you okay?
hicho cha kona kona. Ni hivi.
Kiingereza sasa unapoongea Kiswahili huyu atatafsiria.
Unasikia? Nataka Kiingereza huwa kinakuja hapo mbele. Yaani iko hivi, Yanga sisi kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa boss ambaye ni mkereketwa kweli wa Young Africans.
Yes, nakubali.
Gharib, na kila kiongozi unayemwona anaiongoza Young Africans katika nafasi aliyopo pale hajakaa kwa bahati mbaya, bali ndio yani ilitakiwa awe katika nafasi ile.
Yes, sikupingi.
Ukija kwa Rais Engineer Hersi, makamu wa Rais Arafati Haji, mpaka wajumbe kina Alex Ngai, ukija kwa afisa habari Ali Shabani Kamwe, mpaka na kina Jimmy Kindoki
Yes. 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 Yes, yes, yes.
yes.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo tunapozungumzia ule uongozi wa Yanga ni kwamba ni viongozi ambao ni wakereketwa kweli wa klabu yetu.
Yes. Yes.
Ukiangalia tuko katika mwezi gani?
Mtukufu wa Ramadhani. Sadaka ni nyingi.
Na pia kuna Kwaresma, alafu kuna mtukufu wa Ramadhani.
Yes. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yes.
Unaambiwa toa sadaka ile ambayo inakugusa wewe.
Yes, Yanga ameguswa, ametoa.
Usitoe sadaka kitu kama cha ziada.
Yes.
Umeona? Usisubiri utoe sadaka labda either Yanga ingekuwa inacheza labda sijui na labda kucheza labda na Namungo, eti watu waingize sijui watu waingie labda bure.
Amefiwa. Na Mungu na au EF. Bure bure.
Hiyo sadaka sidhani, yani unakuwa kama umetoa cha ziada.
Soko.
Lakini timu au mechi ambayo Yanga ingeingiza mapato makubwa sana tangu kuanzishwa kwa klabu yetu ya Young Africans, amini ninavyokuambia, amini ninayokuambia ni mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ni ya kesho. Ni ya kesho. Sasa kigelegele, naomba ndugu yangu.
Lakini katika mechi hii ndio bosi wetu kwa kuguswa kwake kamua wana Yanga wengi wafurahi, wana michezo wengi wafurahi.
Yes. Kamua bure.
Hii sio kwa Yanga peke yake, hata huyu anayeongea hapa naye anakaribishwa kesho mpaka wale Mamelodi Ngoja nitasahau, ngoja nimalize.
Sasa basi. Sasa namjibu, ngoja.
Nyie Simbaga mna matatizo gani?
Twende maliza. Nakusikiza.
Kwa hiyo akaona hii mechi ambayo watu ndio walikuwa wanaitegemea, labda Yanga ataenda kutoa macho sana kwa ajili ya pesa hizo apate pesa. Sisi hatutafuti pesa kwa ajili ya kwenda kulipa kwenye vikoba. Unaona, hawa timu yao inamilikiwa na mtu ambaye anaishi kwa mikopo.
Kwa hiyo kwa kuwa anaishi kwa mikopo inabidi kila sehemu ni kuagandamiza ili apeleke marejesho.
Nampa siri moja tu, ngoja Kigelegele, ngoja ngoja ngoja.
Sisi timu yetu haitegemei kurejesha marejesho.
Sawa. Kigelegele, Kigelegele, ngoja, umeongea sana.
Wewe malize. Timu yetu haitegemei marejesho ya vikoba ili kuiongoza klabu yetu.
Kigelegele sikia. Haya, okay. Simba tuna marejesho.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa tunamuombea sana GSM, tunamuombea sana rais wetu Engineer Hersi, tunawaombea sana
Simba tuna marejesho. Ngoja Kigelegele. Ngoja sasa nisikilize kwa makini. Usije ukasababu nisahau. Ngoja, subiri Kigelegele, nisikilize.
Ngoja tumsikilize,
wachezaji wetu kesho
Nisikilize.
anataka kusema nini?
waamke salama salimini, pasiwe na
Anataka
Kigelegele.
majeruhi, pasiwe na mchezaji kwa labda mchovu.
Haya sawa. Una majeraha, una majeraha, una majeraha.
Tuhakikishe tunampiga Mamelodi Sundowns, atambe pande zake, pande zetu atambi, atakuja Mamelodi tutamtwanga, na wale Mamelodi wa pembeni pembeni nao wametaka mtafurahi, hamjataka mtafurahi, na kama hutaki kufurahi tutakulazimisha kufurahi.
Basi Kigelegele, wewe ndamu yangu. Sawa. Sasa okay, haya. Tega sikio basi.
Sisi ndio Young Africans.
Tega sikio.
We are Young Africans, there is no team can compare with us.
Tega sikio. Tega sikio.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Anunila anuna, ukinuna wewe na sababu.
Haya, ngoja ngoja. Haya, njoo sasa.
Karibu kesho upate raha wewe.
Njoo sasa, tulia sasa, ngoja. Ngoja. Yo kiko. Haya, kaa. Kwa kwiki.
Kivumbi leo kula chuma hiyo.
Subiri, kaa hapa, kaa hapo.
Asante we interview imeisha hata kesho hapo hii.
Ngoja sasa, ngoja, njoo kwanza. Bado. Bado.
Wewe ulikuwa unataka kusema nini cha mwisho?
Huyu nitaka nimwambie cha mwisho. Huyu anashindwa kuelewa. Nchi hii bosi ni mmoja tu, ni Mo. Na ndio maana juzi aliweza kusema mimi nafunga viwanda vyangu. Serikali kisema njoo tukae chini tuyamalize. Nchi hii bosi ni mmoja tu. Huyu acha aongee nini nini. Sisi Simba tunapenda sana kuwapa watu samani au jitu samani, na ndio maana unaweza kumwangalia wewe Peter Shalulile bure. Uwezo kumwangalia Pistau bure. Hiyo ni aibu. Yaani sisi kama Simba, mimi sikufichi. Hawa Yanga wamekwama cha kwanza. Uwezi mechi kubwa unaweka bure, mechi na Namungo unaweka VIP 20,000 15,000. Huo ni hujuma.
Okay, tumalizie mechi ya leo vipi? Mnatoboa?
Sio kutoboa tu. Yaani sema historia tunayoenda kuandika ni kwamba vizazi na vizazi. Simba kwa mara ya kwanza anaenda kumpiga Mwarabu goli 4.
Hapa uwanjani.
Leo goli 4.
Goli 4.
Simba asiposhinda goli 4 nikwambie, Bato familia yangu anajua mazingira. Piga simu moja, njoo uchague. Kama unatumia pressure cooker, mimi nauza vitu vya electronic vya umeme. Chagua chochote unachokitaka, mimi nitakupa. Bato familia, piga simu. Simba lazima ashinde goli 4.
Goli 4 anakupa Mwarabu.
Goli 4 kaka.
Kwa mechi mnaimaliza hapa hapa.
Mechi sisi kule tunaenda kushikilia bomba tu. Yaani kule ni bomba tu. Yaani ukisikia lele lele, yaani ndio tunaenda kukifanya Misri. Ila leo Simba asiposhinda goli 4 blaza, Bato familia atapiga simu omboi, anajua mazingira.
Kitu gani kinakupa jeuri kama hiyo kuona kama unaweza kuwapiga?
Timu yangu unajua Simba ziko tatu. Simba ziko tatu.
Na Aliadi tayari kaingiza pressure, kaja na mabegi mengi
Simba kuna ligi kuu, Simba kuna FA, Simba kuna klabu bingwa. Na ndio maana ukiangalia waandishi wengi wakubwa hawaipi Simba 95%. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kama Simba tushafanya maajabu makubwa sana. Kwenye klabu bingwa sisi tumefungwa na timu moja tu. Na timu yenyewe ilikuwa inaitwa Raja Casablanca. Ndio timu iliyotufunga klabu bingwa. Hatujawahi kufungwa, never.
Sawa.